Sheikh Zahir min Saltanati Oman, tunaomba uteremke ungana na Sheikh Muhammad Al-Busaidi pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Waziri wa Dini, kwa pamoja nyote muwe pamoja katika kugawa zawadi. Kama mlivyo, Waislamu ni watulivu, Waislamu ni wacha Mungu, na huu ni mwezi wa kheri. Tulieni muangalie, maana Watanzania mwaka huu wamejipanga. Kuna kijana Kitanzania Mluguru huyo anaitwa Shujaa. Nikamwambia baba, usije ukawa muoga. Akaniambia leo nitaonyesha ushujaa wangu. Sasa hatujui, Allah anajua. Nyinyi msiondoke mpaka dua ishe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa tutumie nafasi hii uwape tuzo wale waliotuwezesha kwa namna moja ama nyingine. Kama alivyokuambia, ni wengi mno Waislamu wenye kupenda Qur'ani, wanaisapoti Qur'ani kwa namna moja ama nyingine, lakini sisi tumewalazimisha wachache katika hao kuwataja na sisi kuwapa zawadi. Naomba vijana wa zawadi tuzo kwa ajili ya wadhamini wetu mwanze kuzisogeza ili Mheshimiwa Waziri Mkuu kwanza aanze kuwapongeza na kuwapa tuzo wadhamini wetu mbalimbali, kisha tunataja yale mashindano yaliyopita, yale madogo, kisha tunataja matokeo ya mashindano ya leo. Ndugu zangu Waislamu, tusogee, tusikae mbali, tusimjalie Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kamera jamani, nani? Anko nao wenyewe nani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaka yetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, nitumie nafasi hii kwa haraka haraka kabisa nianze kuwataja wadhamini wetu na vijana, tusogezeni tuzo ili Mheshimiwa Waziri Mkuu awape hizo tuzo kwa kutuchangia, kwa kutusapoti na kuonyesha mapenzi yao juu ya Qur'ani tukufu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa taarifa, kuna mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 6 anakaa Ireland. Huyu mtoto amechangia mashindano ya mwaka huu. Simu yangu ya Tigo inalia, naambiwa nimekutumia paundi 20. We nani? Mimi mtoto mdogo, nipe baba yako. Mzee wake anasema huko Ireland tunafunga masaa 18. Huyu mwanangu leo kafunga masaa yote 18. Tumempongeza kwa kumpa paundi 20, naye akasema nayatuma mashindano ya Sheikh Kishki. Allahu Akbar. Yuko Ireland, ana umri wa miaka 6, kwa kuwa ameweza kufunga funga ya masaa 18, baba yake kampa paundi 20, naye kanitumia mimi na mashekhe ongezea katika mashindano ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani tukufu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niwataje Amana Benki, benki ya kwanza kabisa ya Kiislamu nchini Tanzania, kama wadhamini wakuu Sheikh Dr. Muhsin Mas'ud aje achukue tuzo lake kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuzo linakabidhiwa na Sheikh Sharif Abdul Qadir kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na mdhamini wetu mkuu Amana Benki, benki ya kwanza kabisa Kiislamu, benki isiyokuwa na kisokorokwino. Mdhamini wetu namba 2 KCB Sahali Bank. Naomba mdhamini aje na tuzo yake iletwe. KCB Sahali Bank. KCB Sahali Bank, mko wapi jamani? Tafadhali kidogo tuchangamke. Mheshimiwa Waziri Mkuu, KCB Sahali Bank na wao ni katika sponsor wetu. TSN Foundation na wao pia ni katika wadhamini wakubwa kabisa wa mashindano yetu ya mwaka huu. TSN Foundation tunaomba mwakilishi wao haraka kabisa. Wakati huo tunamwomba mwakilishi wa Superdol, ndugu yetu, kaka yetu, kipenzi chetu Sheikh Saif Al-Husni. TSN Foundation, TSN Foundation. Naomba خلاص. Superdol, ndugu yetu Sheikh Saif Al-Husni. Sheikh Saif Al-Husni, tunakuomba. Niliwataja majina jamani, niliwataja watu wote majina. Sheikh Badar wa GBP ateremke, Sheikh Saif Al-Husni pia naomba ateremke. Wakati huo anakuja Clouds Media, Clouds Media, Clouds Media.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wametusaidia sana hawa watu katika kufanikisha jambo hili. Ndugu yangu ndugu Joseph Kusaga na mdogo wake na Ruge na wengine wote. Kusaga mdogo huyo taratibu anapokea tuzo yake kutoka katika taasisi ya Al-Hikma Foundation. Afrika TV Swahili, Afrika TV Swahili pamoja na The Islamic Foundation. Mheshimiwa Waziri Mkuu, The Islamic Foundation siku ya support haya mashindano, bali mchango wao ni mkubwa kabisa. Washiriki wamewaletea mabasi mawili mapya kabisa yenye full AC, wakasema hawa hawatakiwi kuvuja jasho. Wametuletea magari mawili mapya, wametusupport kwa namna moja ama nyingine, redio na TV muda wote mashindano. Kassim Majaliwa ndiyo mgeni rasmi. Ndugu Arif Nahdi, naomba upokee tuzo kama ishara ya kuthamini mchango wako kama taasisi ya The Islamic Foundation pamoja na vyombo vyake vyote vya media. Afrika TV nadhani amekwisha fika. Azam Media, Azam Media, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni katika wadhamini wakubwa kabisa, wadhamini wakubwa kabisa katika mashindano haya. Na kwa taarifa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio TV katika nchi yetu ya Tanzania ambayo muda wote hurusha live bila ya chenga mashindano haya. Na si haya tu, kila mashindano Azam Media hawako nyuma, ZBC2 Wema unaoendelea hawapo nyuma na wao katika jambo kama hili. Taasisi ya Istiqama, taasisi ya Istiqama kutoka nchini Oman, rais wake Sheikh Muhammad Al-Busaidi. Muasasatu al-Istiqama al-Islamiyya min Saltanati Oman, raisuha sayastalim ad-dar' Sheikh Muhammad Al-Busaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, rais wa Istiqama aliniuliza washiriki mnawapa nini? Nikawaambia washiriki 12 hatuna la kuwapa, hata kifutio jasho hatuna. Akasema basi yeye atampa kila mshiriki dola 200 za Kimarekani. Kila ambaye hatopata nafasi leo ana dola 200 ya kufutia jasho kutoka katika taasisi ya Istiqama kupitia kwa Sheikh wetu Muhammad Al-Busaidi. Naomba ndugu yangu Seif Al-Husni ameshakuja, Super Don pamoja na GBP. Ndugu yangu ndugu Badar, naomba tuzo ya Super Don pamoja na GBP. Hawa ndugu zangu ni watu wa kheri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu ni Seif Al-Husni, ni Super Don, ni mtu mwema, ni mtu mkarimu, ameguswa na mashindano haya. Lakini ndugu yetu ndugu Badar Al-Jabri ni mtu mwema, ni mtu mkarimu, mwenye GBP, na yeye pia ameguswa na mashindano haya, na wallahi tunawaalika kila mwaka na wanakuja pia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii, Kamara Education wametoa mchango mkubwa ikiwemo na laptop kompyuta tatu mpya kwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kamara Education, popote mlipo, fanyeni haraka mchukue tuzo lenu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Muslim University of Morogoro, MUM, chuo kikuu cha kwanza cha Waislamu nchini Tanzania, MUM, na wao wametoa zawadi ya mshindi wa tano, zawadi ya mshindi wa tano katika wale waliohifadhi Qur'ani tukufu, na wao pia tunawapa tuzo ishara ya kuthamini mchango wao. Safaya Hoteli, Safaya Hoteli, hawa watu habari zao ni nzito, habari zao ni nzito. Hawa washiriki wamewakirimu kwa namna mbalimbali, namna ambapo hakuna hata mfano wake. Safaya Hoteli, naomba hata mwakilishi aje kuchukua kwa haraka haraka. Ndugu zangu, ndugu zetu Aljalia Somalia, community ya Wasomali, community wa ndugu zetu wa Somalia wanaoishi katika nchi yetu ya Tanzania, na wao wameguswa na mashindano haya. Nakumbuka mwaka jana bingwa alitokea katika nchi yao ya Somalia, alichukua milioni 15 za kwetu akaingia nazo mitini, na mwaka huu wamekuja mashallah na community ya Somalia, na wao pia wamechangia mashindano haya kwa namna moja ama nyingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, rais wa taasisi Al-Wadud, Al-Wadud
Siwezi shehe wangu, mbegu hapa hapa kwangu.
ndugu yetu Abdul Qadir Al-Jahdhami, huyu bwana akauliza na yeye, washiriki wa Kitanzania juzu 3 mpaka 20, mshiriki anapata nini? Tukamwambia mpaka sasa hivi moja haikai, mbili haikai. Akasema basi kila mshiriki atakayekosa nafasi kuanzia juzu 3 mpaka 20, mimi nawapa 200,000 ya kufutia jasho. Al-Wadud akipokea Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami tuzo kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation kupitia katika mikono ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taasisi ya Al-Firdaus, taasisi ya Al-Firdaus, taasisi ya Al-Firdaus ndiyo iliyotoa shilingi 200,000 kwa washiriki wote wa juzu 3 Mshiriki wa nne wa juzuu 30 zawadi yake leo wametoa Alwadud, lakini Alfirdaus akiongozwa na mwenyekiti wao Sheikh Said Al-Khaifi, yeye ametoa 200,000 mara 17 kwa washiriki wote wa Kitanzania watakaokosa nafasi siku ya leo, wala kifutio jasho shilingi 200,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bila kuwasahau Mahasin TV. Mahasin TV hii TV iko jijini Mwanza na sasa inapatikana kupitia katika kingamuzi cha Azam, na wao pia wametusupport na kutusponsor kwa namna moja ama nyingine. Mahasin TV. Wakati huo tunawakaribisha ndugu zetu wa Jamii Bora, madaktari hao, watu ambao ni muhimu sana katika maisha. Jamii Bora, Jamii Bora, madaktari zaidi ya 100 wa Kitanzania wazalendo wamo ndani ya uwanja huu wakitoa michango yao ya hali na mali, na wao wana tuzo yao. Naomba haraka sana waje Jamii Bora wachukue tuzo yao kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mzee wetu mpenda kheri, mpenda Qur'ani, Mzee Munif Abdullah. Kuna mzee wetu mpenda kheri, mpenda Qur'ani, Mzee Munif Abdullah anajulikana kwa kheri. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri yeye na familia yake, na waepushe na kila la shari. Na yeye pia ameguswa na mashindano haya mwaka huu mashallah, na ametusponsa kwa namna ambako ni kukubwa kabisa. Tunamwomba mwanaye Abdullah Munif Abu Idha aje apokee zawadi ya mzee kwa niaba ya mzee na kwa niaba ya familia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nasi tunatoa tuzo kwa appreciate, kuwaonyesha tumeguswa na michango yenu. Huyu ni Al-Akh Abdullah Munif, mwana wa mzee wetu Mzee Munif Abdullah. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi sasa kipekee kabisa kuna tuzo kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kiongozi wetu, kiongozi ambaye amejaliwa nyota ya kuweza kuwakusanya Waislamu pamoja, mnyenyekevu, msikivu, na Maali Waziri leo kufika hapa amepigana kupita maelezo mpaka waziri akatia timu hapa. Mheshimiwa Mufti, Mwenyezi Mungu akuweke. Naomba tuzo ya Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na yeye anapokea kwa mchango mkubwa kabisa uliotolewa na baraza letu na mufti wetu.
Takbir!
Naam, hivi sasa tuzo kwa balozi wa Saudi Arabia, الدرع لسعادة السفير، سفير دولة الحرمين الشريفين في تنزانيا لسهمه وإنجاحه في هذه المسابقة. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mlezi mkuu wa mashindano haya tokea mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 19, mzee wetu kipenzi chetu mzee wa Ruksa Ali Hassan Mwinyi amepata dharura mwaka huu tu, miaka 18 yote tuko naye. Mwaka huu amepata dharura na amepata safari nje ya nchi. Tunamwomba mwanaye waziri wa ulinzi Dr. Hussein Mwinyi aje apokee tuzo kwa niaba ya mzee wetu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri duniani hadi akhera, na akhera amlipe pepo ya Firdaus. Mzee Mwinyi, hakuna kama mzee Mwinyi jamani.
Takbir!
Hivi sasa ni tuzo kwa ad-dir' al-khas لمعالي الوزير وزير الأوقاف والشؤون الإسلامية الدكتور صالح آل الشيخ حفظه الله. الدرع tuzo kwa Mheshimiwa Waziri, لقد ترك دياره وأهله وسافر في وقت صعب أن يسافر فيه الإنسان في شهر رمضان، استجابة لدعوتنا إخوانه المسلمون واستجابة لدعوة القرآن الكريم. هذا إن دل على شيء إنما يدل على أن معالي الوزير من محب القرآن ومن أهل القرآن، وأسأل الله أن يجعله من أهله وخاصته.
Amin.
Karatasi niliyopewa na vijana inaonyesha hakuna aliyebaki isipokuwa wewe kipenzi chetu, jemedali wetu,
Takbir!
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuzo kwa ajili ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi hatuna uwezo wa kukulipa, lakini Mtume anasema atakayewatendea jambo jema fakafiuhu, man sanaa lakum ma'rufan fakafiuhu, fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu. Hatuna uwezo wa kukulipa, bali tunakupa tuzo, ishara kuthamini mchango wako, kukuitikia kwetu kwako mara kwa mara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni msahafu kwa lugha ya Kiingereza. Msahafu huu umetoka kwa ndugu zetu wa Uingereza. Wamesema ni Kiingereza cha moto moto cha mwaka huu, si cha mwaka 47. Wametafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiingereza, wakasema jamani, naomba na hii tuzo ya msahafu kwa lugha ya Kiingereza mpeni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Baada ya kumaliza kutoa tuzo mbalimbali kwa wadhamini wetu, katibu, kama nimesahau mdhamini nikumbushe. Kamati, kama kuna mdhamini nimemsahau nikumbusheni. Na muomba jaji kiongozi aje atusomee sasa matokeo yaliyopita. Zaki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa tumsikilize jaji kiongozi. Mashindano yetu haya tumeyagawanya sehemu mbili. Juzuu 3 mpaka 20 tumekwisha fanya Jumapili iliyopita tarehe 20 katika viwanja vya Vetenari Temeke. Tuliona wote kuwaleta hapa, tutakaa mpaka wakati wa futari hapa. Tuko na hawa tuwashindanishe, ila washindi tuwahifadhi majina yao, tuwataje mbele yako, wapate baraka zako, wapate ile heshima kukushika mkono, na wewe uwape hizo zawadi. Mheshimiwa Jaji Kiongozi, tusomee washindi waliopita.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mashekhe wangu, walimu na wanafunzi wenzangu, yafuatayo ni matokeo ya musabaka wetu kwa jumla. Tuna vifungu ambavyo vya juzuu 30, 20, 10 na 5 pamoja na 3. Tutaanza na juzuu 3 ambapo washindi watatu tutawataja. Mshindi wa tatu katika juzuu 3 ni kijana Asim Tawakkal Ali kutoka Al-Hikma.
Kijana Asim Tawakkal Ali, mshindi wa tatu katika wale waliohifadhi juzuu 3, zawadi yake shilingi 300,000 za Kitanzania.
Tawakkal Ali.
Tunaomba vijana waharakishwe jamani, muda waharakisheni vijana. Mshindi wa kwanza 300,000.
Wa pili kijana Saad Ali Salim kutoka Al-Hikma vile vile. Saad Ali Salim.
Saad Ali Salim, mshindi wa pili katika wale waliohifadhi juzuu 3, zawadi yake shilingi 600,000 za Kitanzania.
Mshindi wa kwanza katika juzuu 3 ni kijana Yasir Juma Mangube.
Kijana Yasir Juma, mshindi wa kwanza katika wale waliohifadhi juzuu 3, zawadi yake shilingi 800,000 kutoka Amana Benki, na mshindi wa pili kutoka KCB Sahali Benki.
Tukija katika juzuu 5, mshindi wa tatu fi khamsat ajza Said Ismail Said kutoka Kamaria.
Mshindi wa tatu katika wale waliohifadhi juzuu 5, zawadi yake shilingi 500,000 pesa taslimu za Kitanzania.
Naam, alfaiz awal fi thalathat ajza. Tumetaja mshindi wa tatu katika juzuu 5 Said Ismail Said ambaye ndio huyo.
Zawadi yake shilingi 500,000.
Mshindi wa pili katika juzuu 5 ni kijana Hanana Muhammad Isa kutoka Al-Hikma.
Mshindi wa pili juzuu 5 kutoka Madrasatu Al-Hikma, zawadi yake shilingi 800,000 kutoka KCB Benki au Sahali Benki, shilingi 800,000. Huyo ni binti.
Ajiandae mshindi wa kwanza kijana Ahmed Muhammad Ahmed kutoka Al-Hikma. Mshindi wa kwanza juzuu 5
Mshindi wa kwanza Ahmed Muhammad Ahmad Muhammad Ahmad, mshindi wa kwanza katika wale waliohifadhi Juzuu 5, zawadi yake shilingi milioni 1 kutoka katika benki ya kwanza kabisa ya Kiislamu nchini Tanzania, Amana Benki.
Ahmed.
Naomba kijana afanye haraka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bingwa wao juzuu 5 ni huyu anayekuja na kanzu nyeupe na kilemba chekundu, Ahmad Muhammad Ahmad, mshindi wa kwanza juzuu 5 kutoka Madrasatu Al-Hikma, zawadi yake shilingi milioni 1 kutoka katika banki ya kwanza Kiislamu nchini Tanzania, Amana Bank.
Tukija katika juzuu 10 thuluthul Quran, mshindi wa tatu ni kijana Hafidh Muhammad Abubakar kutoka Markaz Abubakar.
Mshindi wa tatu katika wale waliohifadhi juzuu 10, zawadi yake shilingi 800,000 kutoka KCB Sahali Benki.
Mshindi wa pili ajiandae Najma Uthman Khalfan kutoka Raudha.
Mshindi wa pili katika wale waliohifadhi juzuu 10, zawadi yake shilingi milioni 1 kutoka KCB Sahali Benki.
Mshindi wa kwanza katika juzuu 10 ni kijana Bilal Saleh Abdallah kutoka Al-Hikma.
Mshindi wa kwanza katika wale waliohifadhi juzuu 10, zawadi yake shilingi 1,200,000 kutoka katika benki ya Amana.
Kwanza katika juzuu 10.
Fanya haraka.
Tukija upande wa juzuu 20, juzuu 20 mshindi wa tatu ni kijana Hashim Abdul Qadir, Hashim Abdul Qadir kutoka Al-Hikma.
Mshindi wa tatu katika wale waliohifadhi juzuu 20, watatu, shilingi milioni 1, naye ni Hashim Abdul Qadir. Naomba afanye haraka. Mshindi wa tatu katika waliohifadhi juzuu 20, zawadi yake shilingi milioni 1.
Mshindi wa pili kijana Musa Muhammad Musa kutoka Manahil Al-Irfan.
Mshindi wa pili Musa Muhammad Musa, mshindi wa pili katika wale waliohifadhi juzuu 2, zawadi yake shilingi 1,200,000 kutoka katika benki ya KCB Sahali Benki.
Muhammad Musa. Ama mshindi wa kwanza katika juzuu 20 ni kijana Bakar Juma Bakar kutoka Chamanzi.
Mshindi wa kwanza katika wale waliohifadhi juzuu 20 Bakari Athmani Bakari kutoka Chamazi Islamic, zawadi yake shilingi 1,500,000 kutoka katika benki ya kwanza kabisa ya Kiislamu nchini Tanzania, Amana Benki.
Walan fi butula alladhina hafidhu alqur'ana kullah. Mshindi wa tano alfaiz alkhamis ni kijana Ibrahim Mazui kutoka Niger.
Mshindi wa tano kutoka Niger
Ibrahim Mazur.
Ibrahim Mazua kutoka Niger, alfaiz alkhamis, zawadi yake jaizatuhu 3 مليون تنزاني 426 آلاف، ما يساوي 1500 دولار.
البطولة الأربعة من الذين حفظوا القرآن كله عبد العليم عبد الرحيم محمد من Kenya. Mshindi wa nne kwa leo walihifadhi Qur'ani nzima ni kijana Abdul Alim Abdul Rahim Muhammad kutoka Kenya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba hao washindi watano wasimame hapa hapa, kuna bonge la surprise. Maali Wazir الشؤون الإسلامية بالمملكة العربية السعودية جزاه الله خيرا خير الجزاء، تبرع لهؤلاء الخمسة الفائزون الأوائل في حفظ كتاب الله تعالى استضافة للعمرة تحت خادم الحرمين الشريفين، جزاهم الله خيرا. تكبير! Washindi watano wa awali, Mheshimiwa Waziri wa Dini, washindi watano wa awali Anasema anawapa nafasi ya kwenda umra na atawapokea yeye na red carpet. Takbir!
Allahu Akbar.
Washindi watano wote mabingwa wa leo ni umra kutoka kwa Mheshimiwa Waziri.
Mshindi wa tatu katika juzuu 30 ya leo, Al-Batal Thalith, kijana Muzammil Ahmed Muhammad kutoka Sudan. Watatu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati watatu anakuja, naomba tu niarifu hadhira, mshindi wa tano zawadi yake 3,426,000 sawa na dola 1500. Zawadi hii imetoka Muslim University of Morogoro MUM. Wamechukua mshindi wa tano Muslim University of Morogoro. Na mshindi wa nne katika wale waliohifadhi Qur'ani nzima, ndugu zetu wa Al-Wadud wamebeba zawadi yake sawa na dola 2500 sawa na pesa za Kitanzania shilingi 5,711,250. Takbir!
Allahu Akbar.
Huyu ni mshindi wa tatu, zawadi yake kutoka Al-Wadud.
Al-Batal Thani Al-Faiz Muzammil Al-Faiz Ahmed Nur Abdurrahim Ahmed min Somali. Mshindi wa pili katika uhifadhi juzu 30 hii leo ni kijana Ahmed Nur Abdurrahim Ahmad kutoka Somalia.
Mshindi wa pili kutoka Somalia, zawadi yake shilingi 12,564,750 kutoka TSN Foundation pamoja na kompyuta laptop kutoka Kamara Education sawa na dola 5,500. Mshindi wa pili huyo kutoka Somalia amejinyakulia shilingi 12,500,600,564,750 kutoka kwa TSN Foundation pamoja na kompyuta laptop kutoka Kamara Education. Na Kamara Education pia wametoa laptop kwa mshindi wa tatu na mshindi wa pili na mshindi wa kwanza, laptop tatu kwa wale top 3. Hivi sasa tusikilize bingwa wetu siku hii ya leo.
Al-Faiz al-awwal al-batalu al-yawmi الشجاع الشاب Mbwana Abdallah Dadi min Tanzania. Takbir!
Tak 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 takbir.
Allahu Akbar!
Mbwana Dadi takbir. Mbwana Dadi tak tak takbir. Mbwana Dadi tak takbir. Tak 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 takbir. Tak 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 takbir. Milioni 15 za Kitanzania. Milioni 15 za Kitanzania kwa kijana Mbwana Dadi. Tak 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 takbir. Tak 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 takbir.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Takbir.
Allahu Akbar!
Tak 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 takbir.
Allahu Akbar! Tanzania huyo mwaka huu katubeba.
Alhamdulillah.
Waziri mkuu mwenyewe kafurahi hapa.
Waziri mkuu anacheka, alhamdulillah.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu anatokea mwakilishi wa taasisi ya Al-Hikma Education, Al-Hikma Foundation. Huyu ni mwakilishi wa Tanzania kupitia taasisi ya Al-Hikma Foundation. Kamara Education wanampa laptop na wanaizawadia taasisi ya Al-Hikma Foundation kompyuta laptop 10 kwa niaba ya huyu mshindi ambaye pia ameweza kupeperusha bendera ya Tanzania na bendera ya taasisi ya Al-Hikma Foundation.
Takbir. Tak tak takbir.
Ndugu zangu, tutulie. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye ana salamu zake. Tutulie Waislamu, wageni watatushangaa tukiondoka. Tutulie Waislamu.
Waziri Mkuu ana neno dogo anataka kulisema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Takbir!
Allahu Akbar.
Baada ya mashindano haya, mgeni wetu kutoka Saudi Arabia Sheikh Saleh anasema amefurahishwa sana na mfumo unaotumika kwenye mashindano haya na kwa namna mlivyojitokeza. Amesema hawezi kuondoka hivi hivi, lazima aseme neno kwa nchi hii. Neno lake niseme nisiseme?
Sema baba.
Amesema anataka aonyeshwe ardhi ajenge chuo kikuu cha Waislamu.
Takbir! Takbir! Takbir!
معالي الوزير للشؤون الإسلامية بالمملكة العربية السعودية يتبرع ببناء جامعة للمسلمين وللتنزانيين.
Takbir! Takbir!
تكبير!
Allahu Akbar.
Chuo kikuu cha Waislamu cha pili sasa nchini Tanzania. Jazakallahu khairan maali alwazir. Waislamu raha sio raha? Waislamu raha sio raha? Kuna surprise, kuna surprise, mufajaa ukhra. هناك أخ يسمى سيف مجاري عنده معرض للسيارات. الفائزون الأوائل الخمسة يتبرع لكل منهم 500 دولار. تكبير!
Takbir!
Washindi wote watano wa mwaka huu, Seif Magari, Allah muongezee magari, tuseme amin.
Amin.
Anampa kila mshindi dola 500, dola 500 kila mshindi katika washindi watano. Takbir! Alan limaali alwazir, surprise, mufajaa ukhra. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Niseme nisiseme?
Sema.
Surprise! Mheshimiwa Waziri Mkuu, Qurani inakutoa kimaisha. Property International, Property International wanasema washindi wote hawa wanawapatia kiwanja Kigamboni kilichopimwa na chenye hati.
Takbir.
Property International, mshindi wa kwanza Mtanzania, katubeba, kapeperusha bendera vizuri.
Mshindi wa kwanza.
Mstahiki meya wa Temeke juzi alimkabidhi bendera, na sahihisha kauli yangu, ni mshindi wa kwanza tu wa Tanzania anapatiwa kiwanja chenye hati maeneo ya Kigamboni, milioni 15 juu. Hajajenga huyo, hajajenga huyo.
Takbir.
Barakallahu fikum. Alan alkalima alakhira wa kalimat alkhitam لشيخنا مفتي جمهورية تنزانيا، على الأقل الدعاء، أن يختم لنا بالدعاء. جزاك الله خيرا يا سعادة المفتي وفضيلة المفتي الدعاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Waislamu, ndugu yetu, shekhe wetu, mpenzi wa Qur'ani na mpenzi wa walezi wa Qur'ani, Sheikh Uthman Ali Kaporo anakualikeni siku kama ya leo Jumapili ijayo katika yale mashindano ya kimataifa ya dunia katika uwanja wa Diamond Jubilee. Kama tulivyofurika humu leo, Jumapili ijayo mkono kwa mkono hadi uwanja wa Diamond Jubilee tukashuhudie sasa wale washiriki wa kimataifa. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.